Kwame huko bosi wako naye tumeona amesema amealikwa na mjukuu wake Amara.
Amara mwenyewe hata kuongea hawezi, yule naye ana mbwembwe yule.
Anasema bwana amenialika Babu Konde karibu.
Amara tarehe 3 anatimiza mwaka mmoja, umeshanielewa. Kwa hiyo watamfanyia kama party au ni birthday fulani hivi, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo Konde naye atakuwepo pale kama mwalikwa, anaenda kwa mjukuu wake Amara. Amara akamwambia don't miss you. Isije ikatokea umekosa kabisa babu.
Babu Konde karibu sana bwana.
Babu Konde karibu sana. Lakini mimi napenda kwa sababu najua sasa familia imeongezeka. Umeshaona kuna utamu fulani tutauona sasa hivi.
Umezungumzia kwamba Amara hata hawezi kuongea kwenye, hawezi wala kuandika. Ina maana ile inaweza ikawa imeandikwa na aidha Kajala au Paula mwenyewe.
Ile inaweza kama imeandikwa na Kajala kwa sababu Paula sio rahisi kushika simu ya Konde. Kwani ile simu imeandikwa kwenye simu ya Konde?
Aya, yani ujumbe kualikwa.
Kualikwa ni ule ujumbe umetoka kwa nani? Ule ujumbe unaweza kuwa umetoka kwa Badi.
Mario mwenyewe mwalika bwana, mzee Konde karibu.
Wale wa mzee Konde karibu bana, babu yako anatimiza mwaka mmoja huko tarehe 3 na vitu kama hivyo ya katika zile joke joke na nini, akaona hii ndo content yenyewe na mimi napita nayo hiyo. Watu wajue kwamba Amara tarehe 3 anafikisha mwaka mmoja.
Sasa umesema katika simu sasa post ile inaweza ikawa ile caption inaweza ikawa imeandikwa na Kajala. Ina maana wako karibu kiasi ambacho yani ile wanashare mpaka simu.
Mzee wangu hapa tunasubiria picha mpya tu sasa hivi. Alafu watu hawajajua tu mbona Kajala yupo pale karibia hata miezi 4 nyuma.
Acha bwana.
Kabisa mimi last week tu nimetoka kuonana naye, nilienda pale Konde Village na nikamkuta. Yeah.
Tumeona pia umeposti picha za Kajala ukawa unalinganisha kwamba hizi picha hizi zilikuwa zimepigwa way back.
Yaani zile picha ndo picha ambazo mimi zinanipa imani kuona watu wanapendana kwa sababu zile picha zipo kwenye akaunti ya Kajala. Kajala atafuta picha zote. Zile picha hazifuti. Na zile picha alipiga kipindi yuko na Harmonize. Kuna ile moja ile kipindi anaveshana pete, amevaa gauni kama la rangi rangi. Kuna ile nyingine ipo kwenye video nitaubeba, ile amevaa kama full hivi suti. Kuna ile nyingine wako mbugani anamlisha sijui farasi sijui anamlisha kitu gani kile. Umeshaelewa. Alienda na Konde. Kuna yani zile picha zote alipiga kipindi yupo na Konde. Umeshaelewa. Lakini azitoi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikikaa nikiingia kwenye akaunti ya Kajala natafuta zile picha. Nikiziona tunajua watu bado wapo.
Yaani kwa nini afute zingine zote hizi ya memory?
Hizi aziache, hizi mbona ameziacha ya. Kwa hiyo hizi kuna kitu zinamkumbusha. Ndio maana nilikuwa nikikaa nikiingia tu kwenye akaunti ya Kajala, nikiziona tu zile picha, haijalishi Kajala yupo na nani, Harmonize yupo na nani, najua nyinyi mnapendana bado. One day yes mtakuja murudiane.
Kuna uwezekano hiyo tarehe 3 katika hiyo shughuli tutamuona Konde, tutamuona na Kajala,
Watakuwa wote, watakuwa wote, watakuwa wote. Na nafikiri lazima, lazima, lazima. Sikia mtu anaenda kwa mjukuu wake pale, kwenda anaenda kumwangalia mjukuu wake na Kajala lazima aende kwa mjukuu wake.
babu na bibi. Sasa Amara ndo atafurahi.
Kitawaka sana mzee, Amara atafurahi sana na ndio muda wake sasa hivi wa kuenjoy kwa sababu pakati naye kama alipoa kidogo. Sasa hivi Amara ndo muda wake wa kuenjoy, yeah.
Okay, tumeona pia Ibra na Vanilla kama vile wametizi singeli mpya ile ya Vanilla ni kama vile linafanywa remix ile ngoma ya Vanilla ambayo wamefanya na kina JTMC na nini. Inaonekana sasa kama vile anakuja na Ibra sasa hivi kufanya remix, kupigilia misumari yake mle. Unafikiri Ibra anaweza aka nani kiasi gani mle?
Ataiboost kwa sababu hiyo ngoma mimi nimesikia si mara moja vile, au sijaona kama imeenda sana. Kwa hata wenyewe pia Machala imewacheza, umeona hapa chinga. Ili tufike tunapotaka lazima tumtie chinga. Of course watatoboa. Ya, kwa sababu nimesikiza aina ya nyimbo ile pale namna ambavyo wao wamepita na nini, naona kabisa kama akikaa chinga ataua ya. Ngoma ya ngoma itakuwa kali sana.
Yale yale ambayo ulikuwa unayasema. Yaani Chinga ndo anadhihirisha kwamba yeye ndio mfalme wa new school.
Yeah, of course. Umeona collab zote ambazo amezifanya, hata ile nyingine ambayo alifanya na huyo huyo Vanilla, umeona ilikuwaje? Wamekimbizana sana, wameshikana sana. Ya, ukiangalia hata ile nyimbo alifanya na Dayo, huko ndo usiseme kabisa. Dayo mwenyewe kila akirudi anaonekana hamna kitu. Kila akirudi anaonekana hamna kitu Dayo.
Yaani watu
Yaani Dayo alikosea sana kufanya ile ngoma kabisa. Kwa sababu gani? Watu wamelinganisha uwezo
na walikuwa wanafanya kama competition Dayo.
kama competition, umeshanielewa. Alafu sasa mwisho wa siku muonekano umekalishwa, sasa unaendaje kama umekalishwa?
Sasa alijikanyaga hajajipanga.
Kosa ni kosa, ni kosa kubwa sana. Na angejitahidi atengeneze verse kali, at least wa balance, au yeye ndo amfunike chinga, angeweza kuendelea kwenye game.
Sababu inaonekana yeye ndo mwenye ngoma alafu amefunikwa, ndo shida.
Amejiroga mwenyewe da.
Lakini ingeonekana yeye ndo mwenye ngoma alafu amemfunika Chinga, Chinga amefanya collaboration, sio issue. Mtu ambaye umeshirikishwa hata ukifunikwa sio issue. Lakini ukishirikishwa alafu ukamfunika mwenye nyimbo, yeye mwenye nyimbo ni rahisi sana kupotea, kwa sababu anaonekana kumbe uwezo hana, anategemea backup kutoka kwa mtu ya.
Na ndio maana kuna watu waga wanachunguliaga, wanafuta mistari, wanaandika tena, wanafuta.
Mtu anafanya collab lakini akisikia mtu fulani tu amepita kwenye collab, hatarudia hata mara 10 mpaka ajihakikishe kwamba hapa sasa nimekaa.
Hizi tabia wanazo wakina nani?
Hizo tabia wanazo kina Sadala kwa upande wa pili. Sio hawajiamini bana, wanaandikiana nyimbo moja, verse moja, unaweza kukaa kijiji kizima wanaandika verse moja.
Wanajadili na bado.
Na bado hamna kitu. Nyimbo yenyewe ndio kama hivyo zikitoka hamna kitu.
Basi poa, wanakubali.
Haina noma mwanangu, Shaibu, one love.